Na mtazamaji wa Spotika Online TV, ni moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo hapa kuna tarajiwa kupigwa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya Al Hilal kutokea kule nchini Sudani. Na hivi ndivyo hali ilivyo hapa katika viunga vya Benjamin Mkapa, ambapo kama ambavyo unaona mashabiki wa Young Africans na mashabiki wengine ambao wamevaa jezi za timu mbalimbali wakiwa wanaendelea kuwasili hapa katika viunga hivi vya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na hii ni kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya Al Hilal. Kumbukwe huu ni mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya mashindano hayo makubwa kabisa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Mashabiki ni wengi kama ambavyo unaweza ukaona, wananchi wamejitokeza wengi wa kutosha kuhakikisha wanaendelea kuipa sapoti chama lao. Majira haya ni takriban saa 8 hivi mchana. Hivyo ni muda mchache kuelekea muda wa mechi ambao ni saa 10 kamili za jioni. Na muda mchache bila shaka kutoka sasa pia timu zitakuwa zikiingia hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki ni wengi kama ambavyo unaweza ukawaona wamejitokeza. Hao ni mashabiki wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ambao wamejitokeza kwa wingi. Ni misururu ya mashabiki ambao wanaingia hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ikumbukwe Young Africans walifanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya mashindano haya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kuwaondosha ama mara baada ya kuwaondosha ama kuwafunga CBE kutokea kule nchini ni CBE kutokea Djibouti bila shaka. Kwa hivyo Young Africans wakafanikiwa kufuzu hatua hiyo ya makundi, na mchezo wao wa kwanza wanatarajiwa kuucheza leo, na ni swala la kusubiri na kuona nini ambacho kitatokea mara baada ya dakika 90 ambazo zinatarajiwa kupigwa hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Lakini mashabiki kwa kweli ni wengi wa kutosha, wamejitokeza mashabiki wengi ambao wengi wao kwa wajihi wa namna yanavyoonekana ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Hii ni kutokana na namna ambavyo wamevalia jezi zao zile za njano, kijani, bluu na rangi zenye baji hiyo ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lupaso iko tayari kwa ajili ya mchezo huo mkubwa kabisa. Nikukumbushe tu ya kwamba hii si mara ya kwanza kwa Young Africans kukutana na Al Hilal. Hii ni kama vile payback, ni kama mchezo wa mwendelezo wa vita kati ya timu hizi mbili. Mara ya mwisho Young Africans wakishiriki katika mashindano haya waliondoshwa katika hatua ya awali ya mashindano hayo mara baada ya kufungwa na hawa hawa Al Hilal, ambapo mchezo wa kwanza uliisha kwa suluhu hapa nyumbani na Young Africans wakakwenda kukubali kipigo cha bao 1-0 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, kule nchini Sudani katika jiji la Omdurman pale Sudani, na hivyo kuondoshwa katika mashindano hayo, na ndio Yanga wakaangukia katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo katika mashindano hayo walifanikiwa kucheza hatua ya fainali dhidi ya USM Alger kwa maana ya Usma, na kufanikiwa kukamata nafasi ya pili.
Leo ni vita nyingine ya dakika 90 hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni swala kusubiri na kuona nani anakwenda kuibuka mbabe wa vita hii ya dakika 90. Lakini ukiachana na kile ambacho tumetoka kukizungumza, kwa maana ya namna ambavyo timu hizi zimekuwa na kumbukumbu ama zimekuwa na historia, nikukumbushe tu ya kwamba jana siku ya Jumatatu kulikuwa na press conference hapa ama mkutano na waandishi wa habari ambapo tulipata nafasi ya kumsikia kocha mkuu wa kikosi hiko cha klabu ya soka ya Al Hilal, ambapo alieleza wazi kwamba wamekuja wakitarajia mchezo mgumu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, hasa kwa sababu hawamfahamu kocha mkuu mpya wa kikosi hiko cha Young Africans Ramovic, ambaye amepokea mikoba mara baada ya kuondoshwa kwa aliyekuwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya Miguel Angel Gamondi. Na wakati huu ni Ramovic ambaye yeye sasa ndio anakamatia usukani, lakini akaweka wazi pia Young Africans wana wachezaji wazuri, miongoni mwa wachezaji hao ni Prince Dube, Stefan Aziz Ki, lakini pia akiwataja Pacome, bila kumsahau Maxi Mpia Nzengeli, akiweka wazi kwamba hao ni miongoni mwa wachezaji ambao wao kama timu ama wao kama Al Hilal wanatarajia kukutana na ushindani mkubwa kutoka kwao, na kwa namna hiyo basi wamejiweka vizuri kuhakikisha wanapambana, lakini ameweka wazi hivyo ni swala la kusubiri na kuona mara baada ya dakika 90 ubao wa matokeo utakwenda kutupa picha gani, lakini kwa namna ambavyo Young Africans wamejiandaa na wenyewe pia wamejinasibu kwamba wamejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa leo. Kutoka kwa nahodha wao Bakari Nondo Mwamnyeto ameweka wazi kwamba Al Hilal wanapaswa kujipanga na kujiangalia, kwa sababu kama hawatajipanga vizuri basi wanaweza wakajikuta wakipokea kipigo kikubwa hadi cha mabao 5-0. Na ni Young Africans dhidi ya Al Hilal, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unatarajiwa kupigwa hapa katika viunga vya Benjamin William Mkapa kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni, na Spotika Online TV iko hapa kwa ajili ya kuendelea kukupa updates mbalimbali za kila ambacho kinakwenda kutokea katika matukio ya mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa nukta chache kutoka sasa, ikiwa ni saa 8 hivi kasorobo za mchana, takriban nukta za masaa mawili hivi na nusu ama masaa mawili kasoro, masaa mawili na robo kasoro kabla ya mchezo huo mkubwa kabisa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kupigwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na Spotika Online TV tuko hapa.